Watu 61 wameuawa nchini Syria kufuatia mashambulizi ya angani kaskazini mwa nchi hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la uangalizi la haki za binadamu la nchi hiyo lenye makao yake London, Uingereza. Soko katika mji wa Atareb unaoshikiliwa na waasi karibu na Aleppo limeshambuliwa. Haijajulikana wazi nani amefanya mashambulizi hayo. Viongozi wa Afrika wametaka msaada zaidi wa usalama ili kujiimarisha kiulinzi badala ya kutegemea nchi za Magharibi. Wamesema hayo katika mkutano wa kimataifa wa kila mwaka unaofanyika Dakar, Senegal, kuhusu amani na usalama. Rais wa Mali na Rwanda na mwenyeji wao pamoja na maafisa wa kijeshi na wataalamu wa kiusalama wamehudhuria mkutano huo. Na makamu wa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameukosoa uongozi mbaya wa Rais Jacob Zuma akisema umekigharimu chama cha ANC na uchumi wa nchi. Amewaambia wafuasi wake kuwa wanapaswa kubadilisha hali hiyo katika mkutano unaotarajiwa mwezi ujao wa kumchagua kiongozi mpya wa ANC na ambaye huenda atakuwa rais baada ya Zuma. Mjumbe wa Saudi Arabia katika Umoja wa Mataifa amesema nchi yake itaondoa vikwazo dhidi ya bandari za Yemen katika muda wa saa 24 zijazo. Hata hivyo, vikwazo katika bandari zinazodhibitiwa na waasi wa Houthi vitaendelea kuwepo. Mnamo Jumatatu, maelfu kwa maelfu ya watu waliandamana katika mji wa Sanaa kupinga vikwazo hivyo, wakisema vimewanyima kazi. Leo ni siku ya kimataifa ya vita dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na kisukari, haki ya kuwa na mustakabali wenye afya. Takwimu zaonesha jumla ya watu milioni 451 wanaougua kisukari duniani na idadi hiyo itaongezeka hadi takriban milioni 700 ifikapo mwaka 2045.